Ni Agasti 6 mwaka huu 2021, album ya 10 kwenye career ya kimuziki wa rapper Kanye West itatoka rasmi, na sasa ameweka kambi kwenye uwanja wa Mercedes Benz uliokoko ATL Georgia, na tuliona mara kadhaa kuna vipande vya video ambavyo vimekuwa vikisambaa sana kwenye mitandao ya kijamii kimeonyesha ikiwa studio hii ni temporary studio ambayo kaijenga kwenye uwanja huu wa Mercedes Benz, na pia kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram hivi majuzi alituonesha chumba ambacho analala kwenye uwanja huu wa Mercedes Benz wenye uwezo wa kubeba watu 72,000, na last week Julai 22 usiku wa Alhamisi aliujaza kwa kufanya album listening party ya album hii ya Donda. Rapper Kanye West yupo kwenye uwanja huu wa Mercedes Benz kuimalizia album yake ya Donda, na taarifa za sasa zinasema kwamba inamgharimu dola milioni 1 za Kimarekani kama kosti kwa siku kutumia uwanja huu wa Mercedes Benz, yani kuishi yeye pamoja na timu yake yote ambao wameweka kambi kwenye uwanja huu. Dola milioni 1 za Kimarekani ni sawa na bilioni 2.3 pesa za Kitanzania. So unaweza kuimagine huyu jamaa, hiki ndicho kiasi ambacho anakitumia kwa siku kama kosti kutumia uwanja huu wa Mercedes Benz. Tangu Julai 23 last week till date, inapokupatia hii taarifa ni kwamba huyu jamaa ameweka kambi kwenye uwanja huo, so unaweza kuona kabisa ni kiasi gani cha pesa ambacho amekitumia tangu Alhamisi ya wiki iliyopita mpaka hii leo Ijumaa ya Julai 30. Kama tunavyofahamu, rapper Kanye West ni bilionea. Huyu ni miongoni mwa wale rappers ambao wana mkonja mrefu sana kwa state na kuwekeza kwenye kitu ambacho wanaamini kitakuwa na malipo makubwa sana mbeleni. Hii kwake so issue kabisa, and that's why unaona anaingia gharama kubwa kama hivi. Sawa, Agasti 6 ndo tarehe rasmi ya albamu yake ya Donda kutoka, lakini kuna hili jingine pia linatoka kwa rapper Nas. Huyu ni rapper mkongwe ambaye tangu miaka ya 90 kupitia game ya rap, huyu jamaa na heshima yake kwa kile ambacho kwa kikideliver kwa mashabiki wa muziki wake mpaka hii leo. Kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram ametangaza juu ya albamu yake Kings Disease 2 ambayo itatoka mwezi Agasti tarehe 6, the same day, same date, same month ambayo rapper Kanye West albamu yake ya Donda itatoka. Kings Disease ambayo itatoka mwezi Agasti tarehe 6 mwaka huu 2021 inafuata baada ya Kings Disease ambayo pia ilitoka mwezi Agasti mwaka jana, ikijumuisha wasanii kama Charles Wilson, Hit Boy, Big Sean, Don Toliver, Lil Durk, Anderson .Paak, Bruce B pamoja na A$AP Ferg. Hiyo ilikuwa ni albamu yake ya 13, na hii Kings Disease 2 ambayo itatoka hivi karibuni itakuwa ni albamu yake ya 14 kwenye career yake ya kimuziki kwa rapper Nas. So hii limepelekea watu wengi sana kujiuliza ni kwa nini ameamua rapper Nas kuiachia album kwenye kipindi ambacho Donda album tayari imekuwa kwenye tension kubwa, kwani ilitakiwa kutoka Julai 23 lakini akairisha na taarifa ikatoka kwamba Agasti 6 ndo album hii itatoka rasmi. And siku ya jana rapper Nas na yeye katangaza rasmi kwamba Agasti 6 album yake ya Kings Disease 2 itatoka pia. Wadau wa muziki wanasema kwamba kati ya wawili hao huenda mmojawapo hasa Nas akaiachia album ya Donda ya Kanye West ikatoka kwanza na kisha akaja kuiachia album yake mbeleni. Mwaka 2018 rapper Kanye West alitakiwa kuiachia album hii ya Donda, lakini akaipa nafasi album ya The Carter 5 ya Lil Wayne ambaye alikuwa kwenye tension kubwa sana kutokana na kwamba alikuwa hajajihusisha na masuala ya kimuziki kwa muda mrefu. So inaaminika kabisa huenda pia Nas akaipa nafasi album ya Donda kutokea kwa Kanye West kutokana na kwamba tayari imekuwa kwenye tension kubwa sana tangu atease ujio wa album hii. Nas na Kanye West hawana beef, ndio maana utakumbuka pia mwaka 2018 rapper Nas alikuja na album inaitwa Nasri. Ilikuwa ni album ya 12 kwenye career yake ya kimuziki na ilikuwa na track 7 tu, huku executive producer album hii, yani album ilisimamiwa mwanzo mpaka mwisho na Kanye West mwenyewe na ikuishia hapo pia. Tracks 3 kwenye album hii Kanye West alishirikishwa akiwemo Puff Daddy pamoja na The Dream kwenye album nzima. So tusubirie kuona kama album hizi zote mbili zitatoka kwa pamoja, vipi upande wa mauzo, this and that, ama mmoja kati ya hao wawili, namzungumzia Nas pamoja na Kanye West, kumpa nafasi mwenzake kuitoa album then yeye kuja kufuatia kwa baadaye. Hii hapa ni SNS, mimi ni Jan Man.